Kwa sisi watu werevu, kila kitu kinachopita katika maisha yetu huwa tunakichukulia kama sehemu ya mafunzo ama sehemu ya somo. Haijalishi ni kibaya, haijalishi ni kizuri. Tukipata kibaya tunakitumia kama sehemu ya lesson. Tukipata kizuri vile vile tunakitumia kama sehemu ya masomo kuelekea mbele yetu. Tumeanguka mara mbili Afrika Kusini, lakini tulianguka dhidi ya wapinzani wakubwa Orlando na Kaizer. Hatuko tayari kwenda kuanguka tena Afrika Kusini. Safari inaanzia hapa Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Johannesburg, mwendo wa masaa 3. Tunaondoka hapa saa 4, tunafika saa 7 Johannesburg, Afrika Kusini. Oliver Tambo, ushakufika Oliver Tambo baba? International Airport. Pale tutapokelewa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, atatupa nasaha mbili tatu pale, na baada hapo chombo itang'oka kutoka Johannesburg kwenda Durban. Johannesburg kwenda Durban kwa ndege ni mwendo wa saa 1. Kwa hiyo tutaingia kwenye ndege pale kuelekea zetu Durban. Kwa wale ambao watahitaji kupanda gari ni mwendo masaa 6 kutoka Johannesburg kwenda mpaka Durban. Tunaondoka hapa Dar es Salaam na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL, ambayo ni ndege yetu sisi wana Simba. Tunaingia mle tunajimwaya mwaya safari mpaka Johannesburg, Afrika Kusini. Tutafika Durban ambacho ni kituo chetu cha kazi majira ya mchana mwingi. Tutafanya programu yetu ya kwanza ya mazoezi hii leo kwa ajili ya recovery na kuweka miili sawa sawa. Baada hapo kesho Alhamis na siku nyingine zote tatu ambazo zimesalia itakuwa ndiyo heavy and intensive program ya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Stellenbosch. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu, wachezaji wetu wote wako vizuri na morali na ari ni kubwa mno kuelekea katika mchezo wetu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini kwa sisi watu werevu, kila kitu kinachopita katika maisha yetu huwa tunakichukulia kama sehemu ya mafunzo ama sehemu ya somo. Haijalishi ni kibaya, haijalishi ni kizuri. Tukipata kibaya tunakitumia kama sehemu ya lesson. Tukipata kizuri vile vile tunakitumia kama sehemu ya masomo kuelekea mbele yetu. Tumeanguka mara mbili Afrika Kusini, lakini tulianguka dhidi ya wapinzani wakubwa Orlando na Kaizer. Hatuko tayari kwenda kuanguka tena Afrika Kusini dhidi ya mpinzani huyu wa sasa Stellenbosch. Ni timu nzuri Stellenbosch, lakini sio kwa Simba Sports, na kwa ukubwa, ubora, thamani na kila kitu Simba tumewaacha mbali sana Stellenbosch. Kwa hiyo hatuko tayari timu ambayo tumeizidi kila kitu ikaenda kutuondoa kwenye mashindano. We are not ready kwenye hilo. Simba tunakwenda kuonesha ukubwa wetu. Na mimi Tobi nikwambie, nenda kaitangazie dunia, nenda kawaambie walimwengu, zunguka sayari zote 9, anzia Neptune nenda mpaka Pluto, pita katikati hapo kwenye Earth, Mars, sijui na kitu gani mpaka mwisho, nenda kawaambie Simba anakwenda fainali safari hii.
Kaka, mara ya pili unanyambia, umeniambia Zanzibar na unaniambia tena hapa.
Nenda kawaambie watu na majini, Simba anakwenda fainali safari hii. Hakuna namna yeyote, tuko tayari Simba kuishia hatua ya nusu fainali. Labda Mwenyezi Mungu apitishe kheri zake. Unajua Mwenyezi Mungu ndo yeye ndo anatoa na yeye ndo anakunyima. Na sisi tunasema kheri na shari zote zinatoka kwake yeye. Labda Mwenyezi Mungu awe hajatupangia Simba kwenda fainali, lakini kwa ubora tuliokuwa nayo, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo, kwa ile shauku, morali na mzuka tuliokuwa nao, Simba anakwenda fainali safari hii kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Sawa semaji, turudi. Mara ya mwisho timu inaenda Afrika ya Kusini kulitokea Changamoto za kiusalama, na bahati nzuri wewe ulikuwepo, ulisikia, uliona na vitu vingine vya namna hiyo. Tumejipanga kiasi gani safari hii kuhakikisha hilo hatukutani nalo?
Ya, ni kweli Afrika Kusini ni nchi yenye changamoto za hapa na pale, lakini sisi tutakuwa salama kutokana na uwepo wa balozi wa Tanzania, lakini tunaye afisa wa jeshi la polisi la Tanzania SP Mohamed Manyahe ambaye yeye ni mkuu wa usalama ambaye anatambulika na CAF, anatambulika na FIFA, ana mafunzo ya kutosha ya namna gani ya kusimamia na kudhibiti masuala yote ya kiusalama. Kwa hiyo tupite wapi, tufanye kitu gani, tusifanye nini, yote hayo tunategemea mwongozo na maelekezo ya kiusalama kutoka kwa Kamanda Mohamed Manyahe. Kwa hiyo tuko salama, hilo ni kuhakikishie, na kwa kuwa tayari ameshawahi kutokea mambo, manake ni kwamba sisi wenyewe wanasimba wenyewe tunaanza kwanza. Unajua usalama unaanza na wewe, na nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wengine ambao wanakuja Afrika Kusini wajitahidi kuishi katika misingi iliyokuwa sahihi ili kuepukana na vitendo vyote ambavyo havitokuwa vina, yani vitendo vyote ambavyo vitahatarisha usalama wao.